Taratibu za kwanza kabisa ni kwamba unatakiwa kuangalia lile eneo. Je, ile eneo ambalo mimi nataka kuanzisha kiwanda changu ni eneo la kiwanda au sio eneo la kiwanda? Kwa sababu ukija huku tutakudai uthibitisho wa eneo la kiwanda. Na wengi wamekuja wanakutana na changamoto, unakuta lile eneo ambalo anafanyia uzalishaji pale ni eneo la makazi. Kwa lazima apambane tena, ahakikishe kwamba ili eneo kweli naweza nikafanya uzalishaji. Lakini pia anatakiwa kuandaa mpango kazi, kwa sababu mpango kazi ndio utaonyesha shughuli zote anazofanya katika hilo eneo. Kwa hiyo akishakuwa na mpango kazi wake, atajaza fomu kwenye mfumo na ataambatanisha vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa, lakini pia inabidi aweze kusajili jina la biashara au kampuni, maana taarifa tutazifuta kutoka huko. Kwanza kabisa, mtu anapokuwa ameshasajili kiwanda, amepata aidha cheti cha usajili wa kiwanda au amepata leseni ya kiwanda, kitu cha kwanza anatakiwa kuzingatia ni kufata kwanza yale masharti yote ambayo yako pale kwenye ile leseni au cheti cha usajili wa kwanza wa kiwanda. Na sharti la kwanza linasema pale awasilishe taarifa ya maendeleo ya kiwanda kwa msajili. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya uzalishaji anatakiwa kutuma taarifa ya maendeleo ya kiwanda kwamba ili msajili ajue kwamba kile kiwanda kipo, kinaendelea, kimekua au kipoje. Lakini pia huyo mtu anatakiwa kutuma taarifa ya mabadiliko ya bidhaa ambao wanazalisha. Kwa mfano, ulikuwa unazalisha bidhaa moja, lakini kwenye kile kiwanda chako umeongeza bidhaa nyingine. Kwa hiyo inabidi kutoa taarifa kwa msajili wa nini? Wa kiwanda. Lakini pia kama huyu mmiliki wa kiwanda amehama kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine, anatakiwa pia kutoa taarifa kwa msajili wa kiwanda ili aweze kubadilisha eneo la kiwanda kwenye mfumo. Lakini pia kama kiwanda kimebadili mmiliki wa kiwanda, inabidi pia kutoa taarifa kwa msajili ili aweze kufanya mabadiliko hayo katika mfumo na kuwa na usajili ambao umekamilika.
BRELA,